Swali ni nani mwenye tatizo na nani mwenye makosa? Je, ni kijana aliyetongoza rafiki ya msichana wake ama ni mwanamke aliyepeana kijana wake ama mvulana wake kwa rafiki yake ili aweze kujaribiwa endapo anampenda ama hampendi? So the full story is back here, tuka usikize mkao wa kulia unielewe. Aha. Kuna huyu kijana kutoka 254 ambaye yuko 974, that is Doha, Qatar, ambaye bana alikuwa na msichana wake ambaye msichana ni freelancer, yani msichana hakuajiriwa na kampuni, japo yaishi nje na wasichana wenzake watatu. So four ladies wamechukua room ambayo ni kama studio hivi, wanaishi wote wanne ambao wanachangiana kulipa ile nyumba pale. Sasa kwa sababu huyu msichana ako na boyfriend wake ambaye yamsaidia kulipa ile room as well, alikuwa haoni ugumu kumwalika ama kumkaribisha boyfriend wake kuja kwenye ile room ambayo ako na wenzake. Na kikweli huyu jamaa kila akienda pale yaonana na wasichana wengine, wanasalimiana vizuri bila shida, wanaelewana vizuri, wanapika smart pale, lakini wasichana wote watatu wanajua wazi ya kwamba huyu kijana yaja hapa ama huyu mvulana yaja hapa kwa minajili ya mtu fulani, kwa sababu yeye ndio mtu wake na yeye ndio mvulana wake. So hawakuona ugumu wala hawakuona ile kasumba ya hivi na hivi na hivi. Lakini endapo hawa wasichana ama huyu msichana atapatana na mvulana wake wakiwa kwenye siri kivyao tofauti, basi huwa yasifia baadhi ya wasichana ambao amewacha kwenye nyumba, yani yasifia wale marafiki zake kupitia huyu msichana wake. Ndio basi msichana akasikia wivu, akasikia gere, akajiuliza kwa nini mvulana wangu yasifia wale wasichana wenzangu ambao naishi nao. Ikabidi huyu msichana aseme ya kwamba yatafuta njia ambayo atamtrick huyu mvulana wake ajue, je, huyu mvulana wangu yanipenda kweli mimi ama yapenda wale wasichana wenzangu ambao naishi nao kwenye ile room. Hivyo basi ikabidi achukue namba ya mvulana wake na kwenda ipeana kwa mmoja wa wasichana ambao yaishi nao, akawapa ile namba ili wamjulie hali ama kumjaribu kama kumchongoza ili aone atareact vipi huyu mwanaume. Mjaribu huyu boyfriend wangu umuone, je, ako na msimamo na mimi, alafu uniambie ata act vipi. Which huyu msichana alijaribu kumuongelesha yule mvulana, na kiukweli kabisa ni kwamba huyu msichana ambaye ni rafiki yake alikuwa ako na matamanio makubwa sana ya yule mvulana, kila atakapokuja, kila alikuwa akija kwenye room, yani kila akija kwenye ile room akimtembelea mvulana msichana wake, huyu msichana mwingine alikuwa ana ile hamu sana, ana ile ya kwamba yatamani angekuwa yake, ili kuna ile I wish huyu mwanaume angekuwa ni wangu, lakini kwa sababu rafiki yake yamdate tayari asingeweza kumapproach. Huyu msichana alipopewa ile namba akaona yes, this is a move, na hii ndio chance, is a golden chance ambayo mimi napaswa kuitumia. Msichana instead amjaribu, msichana alimwambia reality ya kwamba msichana wako amenipa hino namba ili nikujaribu kama utaingilia na boksi yangu ama utacheza kando. Sasa wewe bana, jifanye kama unanitusi ama jifanye kama haunitaki kabisa toto kabisa, ili ni screenshot nifanye nini, nimtumie yule beshte yangu ahakikishe ama aamini ya kwamba mimi na wewe hatuna chochote na wewe hauna stori za kwamba wataka rafiki yake. Mvulana naye pia, kwa sababu naye pia ni mtu wa kurukaruka, alisikia raha na akamwambia it's okay, let's go on. Mvulana msichana ikabidi akamtext ile mambo poa nini, na akamuuliza ni wewe nani, akamwambia mimi rafiki yake mtu fulani bana, ambaye huwa waja sana kwa room yetu. Mvulana naye akamwambia kwamba sitaki urafiki na sitaki urafiki, yani akamuonyesha ni way that hataki ule urafiki na rafiki ya msichana wake. Kikweli msichana aka screenshot ile conversation na akamtumia beshte yake kumuonyesha kwamba we huyu jamaa wako ni mkali, hataki urafiki wowote kabisa, na kiukweli hey, my friend, hapo umepata jamaa. After hapo ndo msichana akamwambia kiukweli kabisa, my dear, mimi nilikuwa nimekutamani lakini nilikuwa nashindwa, sijui nitaanza wapi, na kwa sababu huyu msichana wako hakuamini kabisa, na kuomba kama itawezekana tutafute mahali ambapo mimi na wewe tutaonana tuweze kuongea hili jambo ama hili swala, nikuelezee ule ubaya wote ambao yule msichana wako ya kupangia wewe. Aha, mvulana naye pia alikuwa so interested kwa sababu aliambiwa kuna ubaya ambao girlfriend yake yamfanyia ambao yeye haujui. Wanawake wanaitwa wanawake, fear them, fear ladies, hivyo ndivyo unavyosema. Sio wote sawa, najua wengine watasema sio wote KG, sawa, sio wote, lakini kuna msemo unasema fear women, fear ladies. Of which waliendelea wakasema waonane one of the Fridays hapo Wakaweza kuonana na waliwekana haja kwamba tusionane mahali ambapo itakuwa mimi na wewe, nataka tuonane mahali ambapo itakuwa public, ili usione kambe kama mimi nakutongoza na kutaka wewe uniingie. So walionana one of the park ambao ni parks za Qatar, na walipoonana wakaanza kuongelea that akaanza kumwekelea ama kuweka chumvi juu ya msichana wake na kumwambia kwamba yule rafiki, yule msichana wako kila uendapo hauko kwenye ile room, wao yatuambia jinsi gani anavyokukomoa ama jinsi gani anavyokupangia kukuibia pesa ama jinsi gani anavyokupangia kukuramba pesa zako, lakini kiukweli hana mapenzi na wewe na hatarajii chochote kutoka kwako na hataki mapenzi yoyote ya baadaye hapa Qatar na wewe, isipokuwa yataka wewe umsaidie kwa sababu yeye yaishi nje na endapo atakwama mahali popote atahitaji msaada wako, lakini kabisa ametuhakikishia hana mapenzi kabisa na wewe. So mvulana hii kitu ilimuuma na ilimshika kabisa in a way that yasema ilimuumiza mpaka ikabidi akapunguza mapenzi aliyokuwa nayo kwa yule msichana wake. Na hivyo basi huyu msichana akawa yawasiliana naye saa yote, ambaye ni msichana wa rafiki ya msichana wake ama mpenzi wake. Ikafika time wakaanzisha mapenzi yao wawili before huyu mwingine ashtukizie. Alipokuja ameshtukizia mwingine, ikawa it's late, yani amechelewa kwa sababu hawa washaonana mpaka wameingiliana kwenye yani wameingiliana kimwili mpaka saa hii tunavyoongea wanajadiliana jinsi gani watarudi zao Kenya ili kuweza kuoana rasmi, ambapo huyu msichana mwingine maskini hakuwa vile ambavyo wenzake alienda kumwekelea kwa yule mpenzi wake. Yeye alikuwa nia yake ni kuoana na huyu msichana, na sasa amebaki na kilio na majonzi juu chini, yajiuliza kwa nini aliweza kupeana namba ya rafiki yake kwa mpenzi wake ili aweze kumtest. Kikweli ni uchungu ukianza kuvaa viatu vya huyu msichana, kwa sababu yeye alijua huyu ni rafiki yangu, hakuna kitu chochote ambacho anaweza akakifanya, na ni mtu ambaye naishi naye tunajuana vizuri sana. Sasa ilifika wakati huyu mvulana akamwambia huyu msichana, e bwana, kwa sababu mimi nawe tumeanza mapenzi rasmi, na kusihi sana uweze kutoka kwenye hiyo nyumba ambayo unaishi na wenzako, nitakukodishia kando na tutasaidiana kulipa kando. Mimi nitaachana na rafiki yako kwa ajili yako, kwa sababu mimi na wewe kuanzia leo ni Mrs na Mr. Ni story ambayo ni ndefu, lakini nimekufupishia ili uweze kuelewa ile detail ambayo wasichana wengi sana wanapenda kukosea, kwa sababu most of the ladies huwa hawaamini wavulana wao in a way that wanapeana namba za wavulana wao ili waweze kuwa tested, ili wajue wahakikisha kwamba je, mvulana wangu yanipenda ama yanichezea. Hichi ni kisa ambacho kimetokea na it's a real story, na najua kuna wengine pia wanaumizwa na the same scenarios ambazo zinawapata kwenye maisha. Once ukipatana na msichana wako ama mvulana wako, it doesn't matter mmepatana kwenye TikTok ama mmepatana kwenye Facebook ama mmepatana kwa kupiana namba kwa mtu fulani mtu fulani, lakini once mmeamua kuingiliana kwa pamoja, nafikiri cha msingi zaidi ni kupendana, kuaminiana na kuangalia jinsi gani ambavyo nyinyi wawili mtaweza kuendeleza mapenzi yenu hapo mbeleni, of which nawahusia sana, kabla hata mjafanya makubwa mengi sana, hakikisheni mnaiweka halali na msifiche isiwe siri, kwa sababu ikiwa siri mwingine ataingililia, utakuja utajutia, za kuwa wapenda kweli mwenzako yadhani wachezea, hauko serious. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.